Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Faida za kujamiana wakati wa ujauzito. Faida hizo ni kama ifuatavyo. Moja, huongeza upendo na mshikamano. Ndoa yoyote ambayo haipati nafasi ya kufanya mapenzi ni kama inakuwa imetengeneza utengano baina yao, tofauti na ile inayopata wasaa wa kukutana wawili wakafurahia maisha. Mbili, hupunguza msongo wa mawazo. Kama ujuavyo, tendo la ndoa hufanya mapigo ya moyo yaende vile inavyotakiwa. Hii ina maana kwamba kwa kufanya mapenzi, kuanzia mapigo ya moyo, akili hutulia na kumfanya mama mjamzito alilaksi, hivyo kumsaidia kuondokana na mawazo madogo madogo ambayo yawezekana yalikuwa yakimsumbua. Faida ya tatu, hutibu tatizo la kukosa usingizi. Kuna baadhi ya kina mama wamekuwa wakitatizwa sana na tatizo la kukosa usingizi, lakini kwa kampeni hii itamfanya hata hilo tatizo alilonalo liweze kumuondoka. Faida ya nne, humweka tayari mama mjamzito kwa ajili ya kujifungua, na hata itakapofika wakati wa kujifungua itamuia urahisi, tofauti na ule mtu ambaye amekuwa ashiriki kabisa. Hii ni kutokana na zile spemu anazokuwa akiachiwa mama mjamzito zinakuwa zina homoni, ambao homoni hiyo hutoa msaada kama huo. Homoni hizo hutoa msaada wa kustimulate mwili na kuzifanya nyonga kuwa tayari kwa ajili ya kujifungua mtoto, hasa pale mama mjamzito anaposhiriki mapenzi miezi ya mwishoni. Faida ya tano ni msaada hata pale mama mjamzito atakapokuwa tayari amejifungua, humuia urahisi wa kupona na kurudia hali yake ya awali. Sita, hupunguza presha ya damu. Kipindi cha tendo la ndoa, presha ya damu hushuka kiwango kizuri, na hii ni muhimu sana kwa mama mjamzito. Saba, ni rahisi kwa mwanamke kufika kileleni, kwani mwili wake unakuwa na hisia kali kutokana na kukakamaa kwa chuchu pamoja na sehemu yake ya uke kuwa na mabadiliko machache, humfanya hisia za kimapenzi kuwa kali. Hivyo hata pale anapokutana na mwanaume hufurahia sana mapenzi, hujiona mwepesi na huyashuhudia mapenzi vile yalivyo matamu kwake. Faida ya nane, hupunguza kwenda ovyo kukojoa. Kama ujuavyo, tendo la ndoa ni zoezi moja tosha la kumuimarishia mama mjamzito misuli yake na kumfanya kuondokana na hali ya misuli yake kuwa milegevu, hivyo kumfanya hata safari za kwenda kukojoa hovyo kuondoka, kwani uhimili huwa mkubwa sana tofauti na yule ambaye ashiriki kabisa. Faida ya tisa, huwapa uwezo wa kujiamini. Wanawake walio wengi wanapopita mtaani akiwa na hali ya ujauzito hujiona kama yuko tofauti na wanawake wengine, lakini pale ambapo anakuwa anashiriki tendo la ndoa kisawasawa hujikuta akijiona yuko sawa na wanawake wengine, hivyo hana tofauti yoyote, na hali hiyo humuimarisha kisaikolojia na kiafya, kisaikolojia na kuiboresha afya yake kiujumla, afya ya mwili. 10, ni njia mojawapo ya kupambana na maradhi. Kumbuka, endapo mama mjamzito hatoshiriki kabisa na mume wake, maana yake mwanaume huyo akamtafute mwanamke mwingine ili aweze kushirikiana naye. Kwa hali hiyo, endapo mume wake huyo atakutana na mtu mwenye maradhi, itakuwa ni rahisi sana matatizo hayo ya magonjwa kuyaleta katika familia yao. Faida ya 11, humwongezea furaha na mudi nzuri mama mjamzito.
Kuna wakati, sio mara zote, wanawake ambao washiriki mapenzi kipindi cha ujauzito hujikuta wamejiwenga, hujikuta wanakuwa wakali na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini mwanamke anayefaidi vizuri mapenzi, hata sura yake hujaa tabasamu na bashasha kibao. Na ndio maana ni jambo zuri sana kwa mama kuendelea kushiriki tendo la ndoa na mumewe. Labda itokee wataalamu wenyewe wa afya baada ya kumpima mama na kugundua ana shida 1 2 3, wanaweza kumwambia asikutane na mumewe kwa kipindi hicho. Lakini kama ana tatizo lolote ambalo limeshauriwa na wataalamu wa afya, ni vyema mama mjamzito asiiache raha ya dunia ikapita hivi hivi pasipo kuifaidi. Je, we mwenzangu na mawazo gani kuhusiana na swala zima la kujamiana kwa mama mjamzito? Usiache kulike, kukomenti na kusubscribe.